Amina.
Amina, amina. Ninamshukuru Mungu, nimesimama hapa kushuhudia kile ambacho Mungu amefanya kupitia baba yetu Apostle Peter Samwel.
Yes.
Kuna kijana wangu alikuja hapa mwezi wa 8, alitoka Makambako. Alikuwa na changamoto kiafya pia na kibiashara. Lakini alipofika hapa baba alimuona katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo ambayo alisema nayo hapa, alimtabiria, kuna vitu alimuuliza, nafikiri mnakumbuka. Kuna kijana alisema kwamba yeye ni mfanya biashara, anafanya biashara ya usafirishaji. Kwa hiyo baada ya baba kumtamkia baadhi ya mambo hapa, alimwambia muone baada ya ibada. Alionana naye, baba alimuona mambo mengi. Kwanza alikuwa na tatizo la kiafya.
Yes.
Alikuwa na tatizo ambalo kweli lilikuwa linahatarisha sana maisha yake. Shetani alikuwa amempandikiza kitu kama kifafa hivi. Alikuwa anaanguka kama mwaka mzima.
Na ni mtu mzima.
Ni mtu mzima, ana familia na watoto 4.
Yes.
Kwa hiyo hata kazi zake ambazo alikuwa anafanya ni alikuwa ana magari pia anaendesha. Alikuwa hakuendesha magari mwaka mzima kutokana na hilo tatizo, kwa sababu lilikuwa linampata hata mara 2 mara 3 kwa mwezi.
Yes.
Kwa hiyo nikamshauri kwamba aje huko aonane na baba, kwa sababu alikuwa ameshahangaika sana. Ndio alikuja hapa, baba akamuombea, akamwambia onane naye Jumanne, akamuombea, akampa maagizo. Kuna maagizo ambayo alimpa, akampa mafuta ya upako. Kwa hiyo akawa amerudi nyumbani.
Yes.
Kutoka kipindi hicho mpaka sasa hivi hilo tatizo halijamtokea tena.
Hallelujah. Na ilikuwa linamtokea kwa muda gani?
Ilikuwa linamtokea hata mara 2 mara 3 kwa mwezi.
Kwa mwezi. Lakini baada ya kukutana na nabii sasa hilo tatizo halipo kabisa.
Baada ya kukutana na nabii alipomwombea. Na hata siku ambayo alikuja hapa alikuwa kama ana siku 3.
Yes.
Alikuwa yuko gereji anatengeneza gari yake. Hilo tatizo likampata. Akaanguka akapasuka huko kichwani.
Yes.
Alikuwa amekuja na kidonda kichwani. Kwa hiyo toka siku alipotoka hapa hilo tatizo halijatokea tena toka mwezi wa 8 mpaka sasa. Toka kuanzia mwezi wa 11 Ameshaanza safari zake, anasafiri anaenda Dar es Salaam.
Jesus. Hallelujah.
Amen. Lakini pia alikuwa na changamoto pia kwenye biashara zake ambazo baba alikuwa ameziona. Kwa hiyo baba akamtamkia neno. Alikuwa ana mpango wa kutaka kununua gari karibu miaka 2 iliyopita.
Yes.
Alihangaika sana sana toka mwaka 2017 mwanzoni, mwaka 2016 mwanzoni mwishoni, 2017 wakati yuko kwenye hiyo changamoto ya kutaka kununua gari, gari ambayo alikuwa nayo ikapata ajali kwenye mbuga za wanyama hapo Mikumi. Ilikuwa imeshaenezi mbao kutoka Njombe, ikawa write off. Kwa hiyo sasa lile wazo la kupata gari nyingine ikawa kwake ni ndoto. Kwa hiyo akawa ameacha kabisa. Lakini siku ambayo amekuja hapa, nabii alimtamkia neno.
Yes.
Akamwambia naona gari katika ulimwengu wa roho. Na wala sio moja, kama magari matatu, lakini kuna moja ambayo utaanza kuipata.
Yes.
Kwa hiyo tulivyosikia hivyo, mimi nilichomwambia tu nikamwambia endelea tu kumwambia Mungu ili athibitishe kile ambacho mtumishi amesema. Endelea tu kuomba, uombe mpaka kitokee ambacho mtumishi wa Mungu amesema. Kwa hiyo kwa muda mfupi huo, wewe fikiria mtu alihangaika miaka 3. Kwa muda mfupi huo toka mwezi wa 8 Mungu amemsaidia, amembariki, amepata gari lingine jipya.
Yes, hallelujah. Jesus. Wow. Hallelujah.
Angalia kama mtumishi alivyosema, kitu ambacho umehangaikia miaka 3 wala hakiweza kuonekana. Lakini baada ya mtumishi wake kutamka neno, kitu kikatokea ambacho kilikuwa hakipo kabisa.
Yes. Yes.
Ninamshukuru Mungu kwamba alipotoka kuchukua hiyo gari Dar es Salaam, tarehe 4 alipita hapa, lakini alikuta mtumishi yuko safarini.
Yes.
Alipata oda ya kuchukua sukari kiwandani. Kwa hiyo hakuweza kuja hapa madhabahuni kwa sababu
Jesus.